Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana leo katika Zaburi ya wimbo wa katikati ni juu ya ungamo la Daudi kwa Mungu baada ya kufanya dhambi kubwa kabisa ya uuaji na uzinzi. Anamwomba Mungu msamaha, akimwomba Mungu amsafishe na madhambi yake yote. Anamwomba Mungu amtengenezee uso mpya kwa ajili yake na aweke roho mpya ndani yake, na kamwe asimtupe nje ya huruma yake. Zaburi hii inatumika leo kutilia mkazo kile kinachosemwa kwenye somo la kwanza. Hapa Nabii Hosea anawapatia wana wa Israeli ushauri bora. Anawaambia, mgeukieni Mungu, dhambi zetu zilikuwa chanzo cha maanguko yetu. Basi anamwomba Mungu amsaidie ayaondoe madhambi yao yote ili watangaze matendo yake ya ajabu. Wasijisumbue kwa kufanya mkataba na Waasiria. Hawa hawataweza kuwaokoa. Ni kuacha dhambi tu ndiko kutakako waokoa. Wakifanya hivyo basi watachanua na kuwa na uzuri wa mzeituni. Wataweza kuotesha mazao na kuvuna vizuri kabisa. Hivyo ni kwa kuacha dhambi tu ndiko kutakako onekana kwamba kutaleta ukombozi wa kweli kwa wana wa Israeli na si kitu kingine, na si kutegemea sanamu zao au usaidizi kutoka kwa mataifa mengine. Hapa ndugu zangu, naomba tujifunze jambo muhimu na kubwa sana. Kuungama dhambi ndiyo inayokuwa dawa muhimu ya kutuponya sisi. Unapoungama dhambi zako, tunapoungama dhambi zetu au tunapokiri madhambi yetu kwanza, ndipo tunapofungua mlango wetu wa neema mbele ya Mungu, na hivyo basi tunaweza kubarikiwa zaidi na zaidi. Kabla ya kuanza chochote, tusali kwanza, tumuombe Mungu msamaha, tujipatanishe naye, tumwambie Mungu, tafadhali usiniache jamani, naomba uwe nami na kuomba. Hapa basi tunajifungulia mlango wa neema, na pale tunaposhika basi patakuwa panabarikiwa, na pale mahali ambapo tutakuwa tunafanya kazi, Mungu atabariki kazi yetu. Tukiwa tumeshakiri, tumeshafanya toba ya kweli, kutembea katika utakatifu na kuruhusu Mungu aongoze kila kitu chetu. Hivyo hata kama unakwenda kutafuta kazi au pengine kufanya interview ya kazi, labda unataka kuanza kusali, tuanze kwa kumwomba Mungu msamaha kwanza, na hapa tunajifungulia mlango wa neema, na tutakachoshika kitaweza kupata baraka kutoka kwa Mungu. Somo hili la kwanza linamalizia kwa kusema kwamba njia za Bwana ni nyofu siku zote, na wenye haki huweza kutembea ndani ya njia hizo, lakini wadhambi huishia kujikwaa. Hili pia ni fundisho kwetu. Ukiona kwamba hufurahii kufuata njia za Mungu, huonji ule utamu wa kutenda mema, jua kwamba kuna shida. Na lazima kumwomba Mungu aondoe hali hii, kwani jamani, kuna furaha kubwa sana katika kuyaishi na kuyashika mausia ya Mungu. Kuna furaha kubwa sana. Katika somo la Injili, Yesu anawaeleza wale 12 kwamba anawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, na hivyo lazima kuwa wajanja kama nyoka na wapole kama njiwa. Lakini ndugu zangu, tatizo tunalokumbana nalo leo ni mbwa mwitu kuvaa ngozi ya kondoo na kuweza kuhadaa kondoo na kondoo kubadilika na wao kuwa kama mbwa mwitu. Na kondoo waliogeuka na kuwa kama mbwa mwitu kulikwaza kundi lote na kuwafanya wengi kuanguka. Imani sisi kwa ubatizo wetu tumekuwa kondoo wa Kristo. Tuishi kikondoo, tusiende kuigaiga tabia za mbwa mwitu, hata kuwasumbua na kuwakwaza wengi. Tuwe kondoo kweli jamani. Hili ni la muhimu sana. Usifikiri kwamba kuna faida kwa kufanya kile kinachofanywa na mbwa mwitu. Hamna faida yoyote. Tabia za ulevi, matusi, uasherati tusizikumbatie. Tusifikiri kwamba zinatuletea ujanja ujanja wote. Hakuna faida yoyote hapa ya kuendekeza tabia kama hizi. Walioziendekeza wameishia kufa vibaya, wengine kwenye mateso makali sana. Tusiige tabia za mbwa mwitu. Na mara nyingi Yesu anavyotutuma tukutane na mbwa mwitu anabweka, wengine wanatubwekea, wanatutukana. Basi usisahau Yesu ameshakwambia nakutuma kama kondoo, wewe ni kondoo kati ya mbwa mwitu. Kutana na mbwa mwitu anabweka, watu wanakutukana, wanakuongelea vibaya, basi usijali, jua kwamba ni Yesu amekutuma na yeye tu ndiye anaweza kukupatia nguvu.
Na wewe ambaye unaiga tabia za mbwa mwitu za kubwekea wenzako, basi ni vizuri kujirekebisha, kuomba msamaha kwa Mungu, kujirekebisha, ili basi na wewe uweze kupata baraka zinazopatikana kwa kuwa kondoo wa Yesu. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.